Mohamed kutoka Watercom, kampuni ya Watanzania, kampuni ya wazawa ambayo inajishughulisha na biashara kadhaa wa kadha zinazohusiana na food products. Na kipekee kabisa nitambue uwepo wa watendaji wa klabu ya Young Africans, vijana wachapakazi, idara yetu ya habari na mawasiliano, idara ya digital, lakini pia watendaji kadhaa ambao wako hapa. Ndugu wanahabari, napenda kuwashukuru pia kwa kujitokeza kwa wingi kushiriki katika hafla hii ambayo leo mtakwenda kushuhudia klabu ya Young Africans ikitia sign makubaliano kati yake na kampuni ya Watercom, kampuni ambayo imekuwa ikifanya biashara katika mipaka ya Tanzania na nje ya Tanzania, kampuni ambayo imekuwa ikishughulisha na mambo ya kimaendeleo, lakini pia kwa kipekee kabisa kampuni ambayo imekuwa na historia ndefu na klabu ya Young Africans katika bidhaa ya maji ambayo imekuwa ikihudumia klabu yetu kupitia maji ya afya. Tumekuwa na mahusiano na kampuni hii ya Watercom kwa muda mrefu, lakini mahusiano hayo hayakuwa formal. Yamekuwa ni mahusiano ambayo Watercom wamekuwa wakisupport klabu ya Young Africans na Young Africans imekuwa ikisupport kampuni ya Watercom kupitia bidhaa ya afya. Na sasa kupitia uongozi wangu niliona ni msingi kabisa kutengeneza mahusiano ambayo yatakuwa na maslahi pande zote na maslahi ambayo yatakwenda kusaidia mpira wa Tanzania, lakini pia yatakwenda kuitangaza kampuni ya Watercom ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka yake. Mkataba ambao mtaushuhudia leo ukisainiwa hapa ni mkataba kati ya pande mbili, klabu ya Young Africans na kampuni ya Watercom Company Limited, ambayo kupitia kwake kuna bidhaa mbili ambazo klabu ya Young Africans itakwenda kuzitangaza. Bidhaa ya kwanza ni maji ambayo ni afya, ambayo mnayaona mbele yetu, na Young Africans were very proud kushiriki katika kuitangaza bidhaa hii ambayo ina quality nzuri sana. Ukiniuliza mimi, maji ambayo nakunywa binafsi ni maji ya afya, na maji ambayo wachezaji wetu wamekuwa wakiyatumia throughout the season na kupelekea timu hii kuwa mabingwa kianzia misimu kadhaa iliyopita ni maji ya afya. Lakini bidhaa ya pili ambayo Young Africans itakwenda kuitangaza ni kupitia product ya Jembe ambayo ni energy drink mnayoiona mbele yetu. Bidhaa hizo mbili zitakwenda kutangazwa na kampuni, kutangazwa kupitia Young Africans, na bidhaa hizo zitakuwa na consideration au kutakuwa kuna sehemu ambayo Young Africans itanufaika na matangazo hayo. Klabu ya Young Africans itakwenda kupokea kiasi cha shilingi milioni 120 kwa mwaka, kwa maana ya shilingi milioni 10 kwa mwezi, na itakwenda pia kupokea bidhaa ambazo ni bidhaa za Jembe na maji. Tutapokea katuni 1500 kwa mwezi ambazo zitakwenda kuhudumia senior team, zitakwenda kuhudumia under 20, under 17, lakini kwa kipekee kabisa Yanga Princess. Maji haya yatakwenda kuinufaisha au yatakwenda kuhudumia vilabu vyetu au club zetu ambazo au timu zetu ambazo zinashiriki kwenye mashindano. Kupitia maji hayo tutakuwa tunapokea maji ambayo yanaweza kuhudumia hizi timu kwa mwezi mzima, katuni 1500, lakini pia tutakwenda kupokea kiasi cha shilingi milioni 120. Lakini sisi kama club ya Young Africans, mahusiano haya moja kwa moja tuna dedicate kwenye Yanga Princess. Mahusiano haya pamoja na kwamba ni kati ya Young Africans na kampuni ya Watercom, lakini sisi internal tunakwenda kuallocate kiasi chote ambacho kinapatikana chenye jumla ya thamani ya shilingi 120 milioni cash na huduma zilizo thamani ya shilingi milioni 50. Jumla ya mkataba huu utakuwa na thamani ya milioni 170, lakini amount yote inakwenda kuwa dedicated kwa ajili ya Yanga Princess. Na kwa muktadha huo, Yanga Princess watakuwa ni sehemu kubwa ya kutangaza product za kampuni ya afya, lakini pia kupitia social media za Young Africans ambazo zinabeba club kubwa na club ya under 17 na under 20, tutakwenda pia kutangaza bidhaa hizo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana kampuni ya Watercom kwa kuona umuhimu wa kusupport, lakini pia kusupport window ya Yanga Princess. Na window hiyo inakwenda kukuza mpira wa nchi hii kwenye upande wa kina mama, inakwenda kukuza mpira wa nchi hii kwenye upande wa wasichana ambao naweza kusema tunaanza kuona matunda yake.
Hivi karibuni tumeona serikali ikiweka jitihada kuisupport timu yetu ya Under 17 ambayo inashiriki mashindano ya World Cup yatakayofanyika nchini India. Na idadi kubwa ya wachezaji ambao wanakwenda pia kushiriki kwenye mashindano haya wanatoka katika klabu ya Young Africans. Na hauwezi kupata wachezaji wanakwenda kushiriki kwenye timu za taifa kama vilabu havina uwezo mkubwa wa kuwahudumia wachezaji hao na kuwapa ubora ili waweze kwenda kuwakilisha taifa letu vizuri.